Ndugu waandishi wa habari, tarehe 25 Oktoba mwaka huu wa 2020 tunatarajia kuwa na uchaguzi mkuu wa nchi yetu ambapo wananchi wa Zanzibar tutapata fursa nyingine muhimu ya kuchagua rais wa Zanzibar, wawakilishi na madiwani kwa upande wa uchaguzi mkuu wa Zanzibar. Kwa upande mwingine, Wazanzibari pia tutaungana na Watanzania wengine kuchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wabunge. Nyote nafahamu kuwa mimi Maalim Seif Sharif Hamad nimekuwa nikigombea nafasi ya urais wa Zanzibar kwa chaguzi 5 mfululizo tokea kuanzishwa tena kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa hasa hapa Zanzibar na Tanzania kwa jumla mwaka 1992. Kwa sababu hii, kadri ya siku zinavyokaribia kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu, nimekuwa nikiulizwa mara kwa mara na watu mbalimbali wenye shauku, mkiwemo nyinyi waandishi wa habari, wanachama na viongozi wenzangu, watu wenye vyama na wasio na vyama. Kila mmoja atakujua kama nitagombea au sitogombea. Muda wote huo nimekuwa nikiwaeleza kuwa bado sikuwa nimefanya maamuzi kuhusu jambo hilo. Nilihitaji kwanza kufanya tafakuri ya kina, lakini pia nilitaka kupata ushauri wa viongozi wenzangu, familia yangu na wazee wa busara ninaowaheshimu. Baada ya kufanya tafakuri hiyo ya kina na kupata ushauri wa makundi niliyotaja hapo juu, nina furaha kubwa leo kuambia wananchi wa Zanzibar kupitia kwenu, kwa sasa nimeshafanya maamuzi. Na maamuzi yangu ni kwamba inshallah nitagombea nafasi ya urais wa Zanzibar. Inshallah nitagombea nafasi ya urais wa Zanzibar kwa mara nyingine tena katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2020. Kwa leo nakuombeni turidhike tu kwa ule uamuzi mliokuwa na hamu na shauku kuujua, nimeweka wazi, na kwamba nitajaza fomu za chama chetu cha ACT Wazalendo kuwania urais wa Zanzibar, na kama chama chetu kitanikubali na kuniteua, basi nitagombea nafasi hiyo. Inshallah natazamia kuchukua fomu kutoka chama chetu siku ya tarehe 4 mwezi wa Julai saa 4 asubuhi inshallah.